Ni rahisi sana kumshukuru Mungu kwa kukupa mtoto,
It's very easy for you to thank God to give you a child,
lakini sio kumshukuru Mungu kwa kusikia maombi yako.
but not to thank God for hearing your prayers.
Lazima ufike mahali uweze kujua
You must come to a point,
hichi unachokiona ni matokeo.
that which you see the result, it will not be a result if God did not hear you.
Kisingekuwa matokeo kama hujasikiwa. And that is what we call God's sovereignty.
Na ndio hiyo tunaita utawala wa Mungu, kwamba tunakushukuru kwamba umezingatia maombi yetu, umetusikia.
That we value you pay attention of our prayers. Umetusikia. Ndio maana Yesu akasema, Baba nakushukuru kwa kuwa unanisikia na hata sasa utanisikia.
That's why Jesus said, Lord, I thank you because you hear me. Even now, you will hear me.
Kuna shukrani ambazo si za matokeo.
There are thanks which not about the results.
Kuna shukrani za kusikiwa.
There are thanksgiving God is hearing.
Kuna vitu hata kama hujavipokea, ukishakuwa na uhakika amekusikia na amekuthibitishia amekusikia, ndio wakati wa kushukuru.
There are things not yet received, but when you are sure God has heard you and has confirmed has heard you, in the time to give God thanks.